Mpaka leo hajachukuliwa hatua.
Kwa hapa alipofikia kapiga hatua kweli kweli.
Kwani hapa mpaka pale ni hatua ngapi eh?
Hizi zote ni hatua. Je, wewe umepiga hatua gani? Hatua.
Karibu karibu tena uungane nami Hamad Bakari, msimulizi wa kipindi cha Hatua. Unahitaji kufanya nini kupata ajira? Kila mwajiri anamtafuta mfanyakazi mwenye ujuzi maalum ili kufanya kazi maalum, ila wengi wanaoitwa kwenye interview wana sifa zinazohitajika tu. Kwa hiyo mwajiri anajuaje amchague yupi? Watafuta ajira huwa hawatambui kwamba zaidi ya kuwa na sifa za kufanya kazi hiyo, kuna sifa nyingine za ziada zinazotafutwa na mwajiri. Sifa hizo ndizo zinazoweza kuwa sababu ya mtu mmoja kuchaguliwa na mwingine kuachwa kutokana na sifa hizo. Kwa hiyo ukiwa unaomba kazi, kuna sifa tano unazobidi kuonyesha kwenye CV, barua ya kuomba kazi, pamoja na lugha utakayotumia wakati utakapoitwa kwenye interview ili kujiongezea nafasi ya kupata kazi kwa mwajiri wako. Hatua ya kwanza, uwezo wa kuwasiliana kwa Kiingereza, yaani kuandika na kuongea Kiingereza. Tatizo kubwa kwa ukuaji wa biashara nchini Tanzania ni kwamba watu wengi walioajiriwa wanashindwa kuwasiliana vizuri kwa lugha ya Kiingereza. Inasikitisha kwa watafuta ajira wenye utaalamu hawapati nafasi ya kushindania nafasi za kazi nyingi kwa kuwa hawawezi kuandika na kusoma Kiingereza kwa kiwango kinachotakiwa na waajiri wao. Ila unataka kuboresha uwezo wako wa kuwasiliana kwa Kiingereza, tafuta kozi yoyote ambayo unahisi wewe ukisoma kwa muda ule itaweza kukusaidia na kufanya vizuri wakati utakapohitajika kwenye interview au wakati utakapokuwa tayari upo kazini na ukahitajika kuzungumza ama kuongea Kiingereza. Hii itakusaidia wewe katika kupiga hatua na kuonekana kwamba ni moja miongoni mwa wasomi wakubwa ambao wanafanya vizuri katika sekta zao za kazi. Hatua ya pili, uwezo wa kukabiliana na vitu vingi. Waajiri wanapenda watu wenye uwezo wa kukabiliana na vitu vingi kwa wakati mmoja. Haina maana kipundapunda, bali ni kuweza kukabiliana na vitu vingi. Kuweza kufanya hivi ni kuweza kuweka vipaumbele na kukabiliana na mabadiliko ya kikazi kwenye sekta hiyo ambayo wewe umeomba kazi. Kama unataka kufanya kazi kwenye sekta ya masoko, matangazo, vyombo vya habari, tehama au digital, inabidi uwe na uwezo wa kufanya hivyo. Kwa mfano, kama unataka kufanya kazi kwenye kampuni inayohusika kwenye masoko kupitia internet, utaweza kushughulikia mahitaji ya wateja wako pamoja na kuendelea na kazi zako za kila siku. Inakubidi uwe mbunifu katika kuhakikisha kwamba unafanya vizuri kila uchao, kwani uwezo wa kukabiliana na vitu vingi inakubidi wewe uwe mbunifu mara nyingi zaidi. Hatua ya tatu, kuwa na fikra za kiundani. Usipokee habari kwa juu juu tu na kufanyia maamuzi papo hapo. Hii itakugharimu kwa baadhi ya taarifa ambazo utakuwa unaletewa. Fikiria umepokea kutoka wapi, kwa nini umeambiwa na jinsi gani inaweza kukusaidia. Watu wenye fikra za kiundani na sio za juu juu tu wanaweza kutoa suluhisho kwa matatizo mbalimbali kwa kutumia ubunifu wao, ujuzi pamoja na rasilimali nyingine. Kuwa na fikra za kiundani kutakufanya wewe uwe karibu na mfanyabiashara wako ama mwajiri wako, kwani ataona wewe ni moja miongoni mwa vijana wapambanaji katika kuhakikisha kwamba unalipeleka mbele lengo la kampuni au sehemu ambayo umeajiriwa. Hatua ya nne, kujituma. Kuna matatizo mengi yanayowakumba waajiri wa Kitanzania kwamba wafanyakazi hawajitumi. Ndiyo, hawajitumi. Wengi wetu tumefundishwa kufanya kile tunachoambiwa tu. Ni mara chache sana kwamba tunajituma kufanya zaidi ya tulichoambiwa. Waajiri huwa wanatafuta wafanyakazi wanaopenda kazi yao na wanao fikra na mbinu zao za kusaidia biashara ikue. Hawataki wafanyakazi wanaofanya kazi ili mwisho wa mwezi walipwe tu. Ni lazima uwe ni mwenye kujituma ili kusudi kuona kwamba kile unachokifanyia kazi kinafika kwa wakati uliopangwa na kinaleta tija kwa mwajiri wako. Waajiri wengi wanapenda kuona kijana mkakamavu ama anayejituma maradufu zaidi. Ukiwa na akili hii itakusaidia wewe kukuweka katika nafasi nzuri katika ajira ama sehemu ulioajiriwa. Hatua ya tano, kuonesha nia ya kujifunza. Ndiyo, unatakiwa ujifunze. Siku hizi wafanyakazi wengi wanajikuta wakiombwa kufanya kazi ambazo kwa kawaida zilikuwa hazihusiani na nafasi zao. Ila kutokana na mabadiliko ya teknolojia, kazi zinabadilika Na watafuta ajira inabidi waoneshe nia kukua na kujifunza pamoja na kubadilika pia. Usipoweza kufanya hivyo, mwingine ataajiriwa, kwani wewe hujaonesha nia ya kujifunza na kuwa mbadilikaji. Kumbuka, kabla ya kuomba kazi, kama unajua kwamba kuna sifa maalum ambazo ni muhimu mtu awe nazo kwenye sekta hiyo ambayo unaiombea kazi, jiwekee muda ili kujifunza sifa hiyo inayohitajika. Hii itakuongezea nafasi ya kuajiriwa, kwani si wengi wetu ambao tunafuatilia zile sifa nyeti ambazo mwajiri anazitaka. Ukifanya hivyo kutakuongezea maksi za juu na mwajiri aone wewe ndio chaguo lake. Wekeza kwenye maisha yako ya baadaye. Fanya mitihani kujua nguvu na mapungufu yako. Mara kwa mara watafuta ajira wanakuwa wa malenga kuthibitisha kwamba wanaweza kufanya kazi fulani, mpaka wanasahau sifa zitakazowavutia waajiri wao kuliko watafuta ajira wengine. Mtu yoyote mwenye mafanikio anaelewa kwamba kuna uwezo wa kujiboresha. Kwa hiyo, badala ya kupotezea nafasi nzuri, fanya utafiti na jipe muda kujifunza kitu kipya kitakachokufaidisha katika utafutaji wa ajira. Uzuri ni kwamba ujuzi wote ulioelezwa hapo juu unaweza kufundishwa katika sehemu tofauti kwenye mitandao ya kijamii, hata kupitia Habari FM Radio katika kipindi chako cha Hatua. Jifunze kiwango chako cha Kiingereza na mawasiliano kwa ujumla. Jifunze kiwango chako cha kufikiri. Jifunze ujuzi wa kazi unayoiomba. Jifunze kama tabia yako inaendana na kazi unayoiomba. Ni muhimu kutambua kila kinachohitajika katika kazi. Hili litakusogeza katika nafasi nzuri ambayo itakuwezesha wewe kuwa ni mwajiri halali wa sehemu ulioenda kuomba kazi. Hadi kufikia hapa, mimi niseme kwamba sina la ziada wala sina la zaidi. Nimefikia tamati wa kipindi hichi cha Hatua. Ulikuwa nami msimulizi wako Hamad Bakar HB. Hadi wakati mwingine panapo majaliwa, kwa heri.
Mpaka leo hajachukuliwa hatua.
Kwa hapa alipofikia kapiga hatua kweli kweli.
Kwani hapa mpaka pale ni hatua ngapi eh?
Hizi zote ni hatua. Je, wewe umepiga hatua gani? Hatua.